Chunga muda, maana nimeambiwa dakika 10. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atahaddathu bi ni'mati llahi shukr, kuizungumza neema aliyoileta Mungu ni katika misingi ya kushukuru. Kile kizuri unachokiona Allah amekileta ukashukuru. Kushukuru kwake kuliko kuwa bora ni atahaduthu, kuzungumza. Na leo hapa inatuonyesha wazi sisi tuna shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tumekusanyika, lengo na madhumuni ni kuizungumza neema ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tumo katika misingi ya kushukuru, na Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum, endapo mtashukuru nitakuzidishieni. Na afanye tathmini aliyoandaa hadhara hii baada ya hadhara, naamini Mwenyezi Mungu atamzidishia. Tuseme amin. Ala sabili lmithal, kwa mfano katika Bani Israil alipatikana mtu mmoja, kila alipokuwa akitembea barabarani alikuwa akidhulumiwa na akionewa, lakini akidhulumiwa na kuonewa na mtu mmoja tu. Atapigwa makofi, atapigwa makonzi, atapigwa mtama. Ndio yalikuwa maisha yake hayo. Udhia ulipozidi, akaamua ngoja niende kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Mguu mosi, mguu pili, mguu tatu, kafika kwa Nabiyullahi Musa, anamuuliza ya Rasulallah, mi nimekuja nataka kujua kitu kimoja, umri wa yule jamaa nani fulani ataishi mpaka muda upi? Salu ala nabi. Nabiyullahi Musa anamuuliza kwani kuna nini? Azza, nataka nijue tu. Ana ile ifa. Ingekuwa mi na wewe kila siku ungekuwa napigwa, ya Rasulullah, upo mambo gani haya? Lakini anaulizwa kuna nini, asema hapana, mimi nataka nijue tu ataishi mpaka lini. Nabiyullahi Musa anamwambia hata asala rabbi, subiri kwanza mpaka nikamuulize top manyota Allah tabaraka wa taala. Anafika Nabiyullahi Musa mlima Sinai, anauliza, Mwenyezi Mungu anamwambia lahu 40 sana. Nataka kujua ataishi mpaka lini? Huyu jamaa na miaka 40 ataishi. Anakuja mguu mosi mguu pili, yule bwana anasubiri majibu. Bwana niambie, huyu jamaa ataishi mpaka lini? Fikra zake zilimwambia labda baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, vile vipigo vitaisha. Nabiyullahi Musa anamwambia huyu jamaa na miaka 40. Yule bwana katika nafsi yake anajiuliza, miaka 40 ninapigwa. Lakini alichokifanya alisema alhamdulillahi ala kulli hali. Si ndio Mtume alivyotufundisha eh? Likija tatizo unasema alhamdulillahi ala kulli hali, ikija neema unasema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihati. Ndio tumefundisha sasa, akasema alhamdulillahi ala kulli hali. Kaenda nyumbani kwake mnyonge sana, lakini naingia magharibi, nyumba ya yule bwana panasikika kilio, watu wanalia, mzee umetutoka, mzee wetu, mzee, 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 mzee. Yule bwana anakwenda kutega sikio, anaambiwa yule mwamba amefanyaje? Amevuta. Salu ala nabi.
Kuna faida za kushukuru hizi, faida ya kushukuru hii. Yule mwamba amefanyeje? Amevuta. Yule bwana anajiuliza, haiwezekani Nabiyullahi Musa na Mungu wawe waongo, wameniambia huyu bwana anaishi miaka 40 alafu kafa leo. Yule bwana anakwenda kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam, anamwambia hujawahi kutuongopea tokea nimekujua, lakini huyu bwana kafa leo, uliyeniambia ataishi miaka 40. Hebu nisaidie, kuna jambo gani? Nabiyullahi Musa anasema hata mimi sijui mpaka nirudi. Anafika Nabiyullahi Musa mlima Sinai, anauliza ya Rabbi, mbona majibu tofauti? Ulisema ataishi miaka 40, huyu bwana kafa leo. Lakini tazama Mwenyezi Mungu alichosema, laqad hamadani abdi fastahyaitu minhu, kanishukuru jamani, kamuonea haya kumwacha kwenye matatizo. Kanishukuru nikaona haya kumwacha kwenye nini? Kwenye matatizo. Na ndiyo maana sisi leo hapa tupo kwa ajili ya kushukuru neema ya nani? Kushukuru kuna faida. Vitu vingine kausha tu, sio unalalamika, kuna faida zake. Sababu mtume huyu ni mkubwa sana. Qur'ani inasema wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqararna qala fashhadu wa ana ma'akum minashahidin.
Sallallahu ala Muhammad.
Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, kumbuka alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi kwa mitume wote. Imekuja nabiyin, idha warada fi nasi shar'i lafdhun amun wa lam yakum dalilun ala takhsisihi wajaba hamluhu ala umumihi wa ithbati al-hukmi fi jami'i afradihi qat'a. Baba upo,
Vyombo hivyo vyombo tupe baba.
mitume wote Mungu anachukua ahadi, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikikupeni kitabu na hekima. Imekuja lama bimaana in, la in ataitukum ni shartia.
Zama chini, zama.
Hicho ni chuo. Sallu ala rasulillah.
Tuendelee. Tuko hapa lama ataitukum imekuja shartia, na ikija shartia wa ala hadha alwajhi yakunu fi'lu sharti mu'allaqun min fi'laini. Fi'lu sharti itakuwa ina vitendo viwili. Al-awwal lama ataitukum, wa thani thumma ja'akum. Hizi zote ni fi'lu sharti fi mahali jazmi majzumu bima shartiya. Wa qawluhu la tu'minunna bihi, ukiitafuta ila tu'minunna bihi inakuwa ni jawabu al-qasami, sio jawabu sharti. Lianna alqaidata an-nahawiyya, kwa kuwa kanuni ya kinahawi inasema hivi, idha jitamaa shartun wa qasamu faljawabu almadhkuru lisabiq, kile kilichoanza ndio kinajibu pale, kilichochelewa hakina jibu. Asante. Na watu wa kanuni pia wakasema wahdhif lada ijtimai shartun wa qasamu jawaba ma akhartahu fahuwa multazimu.
Wangu Salim Idi, dakika 10 zimeisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.